Kulingana tu na hii uchumi ya Ruto, lazima nataka tu kuingia hapa ndani nitafute kazi. Nimeteseka sana muda mwingi sana. Kama hata ni ya kuosha vyombo, mimi nitaosha. Lazima hii uchumi kama siku hustle, lazima. Hodi hapa mwenye hapa.
Mambo yananisumbua.
Mheshimiwa.
Watu wananisumbua sumbua kwa hii boma. Ni nani?
Eh.
Ni nani?
Ah, habari yako?
Mzuri.
Mimi naitwa Pendo kutoka huko Silala. Sasa nilikuwa nimekuja mambo kidogo hapa.
Mambo gani? Mimi naitwa Simple Girl, bibi ya mdosi.
Simple guy.
Eh.
Sasa Simple Girl, usemu ukweli usemwe.
Yeah.
Mimi nimekuja kutafuta kazi.
Kazi gani unaweza?
Kwanza wewe ndio mwenye hapa ama?
Ni mimi.
Ni wewe?
Eh.
Sasa acha nikuambie ukweli.
Ukweli gani?
Natafuta kazi. Hata kama mtanipatia hata ile ya kufyeka nyasi ama mnipatia kuosha vyombo, hiyo pia itakuwa sawa.
Sawa, wacha niite bwana wangu kwa sababu ni mwene boma.
Sasa nisimama hapa ama?
Simama hapa kwa sababu mimi sina uwezo wa kupatia kazi.
Haya, sawa.
Sawa.
Umwambie akuje.
Sawa sawa, wacha akuje.
Umwambie mgeni ako kwa gate.
Sawa, hakuna shida, namuita. Babe, babe, kuja kuna mtu anataka kazi. Si uende umuongeleshe.
Nani?
Simujui.
Ako wapi?
Ako kwa gate.
Wasikuwe na hao vijana wanatusumbua sumbua hapa.
Hapana.
Amesema anaitwa nani?
Na jina, namsahau jina.
Okay.
Mtu anataka kazi.
Ah.
Ingia.
Ingia, ingia, ingia.
Oh.
Ingia tu, ingia tu, ingia tu.
Nimeingia. Acha tu nifunge.
Eh, ingia mzuri.
Habari yako? Huyu tumekuwa na yeye.
Ulikuwa unasema aje?
Sasa mimi kwa majina naitwa Pendo.
Mhm.
Mimi kwa majina naitwa Pendo but natafuta kazi mkubwa.
Kazi ya aina gani?
Kazi yoyote tu yenye utanipatia, hata ya kuosha sahani, hata ya kufyeka nini, hiyo nitachukua.
Umesema unaitwa nani?
Pendo.
Pendo.
Uko na ID?
Uko na ID?
ID iko tu but sasa
Acha, acha. Mke wangu. Enda na yeye kwa nyumba, ninakuja, sawa?
Sawa sawa.
Enda na mke wangu.
Sawa.
Sawa. Nafurahi sana. Unajua nimehangaika sana. Niache nikwambie. Acha nikwambie nimehangaika sana.
Basi shika vizuri kazi. Unajua wengine wanapata kazi wanaanza maringo.
Nilikuwa kwa kazi huko, mtu akakuja tu akaniharibia hiyo kazi. Sasa sijui nikashindwa. Kwani Mungu wangu.
Mgani hao wademu?
Sijui maji. Ilibidi tu niende church niombe. Sasa pastor ameniambia nitapewa tena kazi.
Unajua bwana wangu ni mzuri.
Sasa inabidi tu sasa Mungu wangu.
Hebu sasa ukuje uketi hapa.
Oh, ndio nikae.
Eh.
Oh. Sawa. Sasa kazi gani yenye nakuanga hapa before mzee akuje?
Kazi wanaweza.
Eh, umeshafika?
Mzee.
Okay, sasa kazi iko hapa hivi. Wewe utafanya kwa gate, sawa? Kwa sababu tayari tuko na mfanyakazi wa kufanya kwa nyumba.
Oh, tuko wawili?
Mko wawili, sawa? So wewe utafanya kwa mke wangu.
Yeah.
Enda, umeshaonyesha nyumba yako, si ndio?
Bado.
Sawa, nenda hivi na mke wangu akuonyeshe nyumba yako. Muonyeshe nyumba.
Sawa sawa. Hizo kote hizo chaji zako unatoa.
Wangu wa uzima wa milele. Yesu ni wangu wa uzima. We, ni nini kwani? Ni nini? Unakimbia nini? Ni nini kwanza?
Niambie kwanza.
Habari yako?
Nzuri, habari?
Kwani kuna shida gani tena hapa?
Kwani kuna shida gani? Si mimi naishi hapa.
Ai. Yaani
Ngoja kwanza niambie. Niambie kwanza. Niambie.
Kuna kuanga na shida hapa?
Hakuna hapa shida.
Hakunanga shida hapa?
Si mimi naishi tu hapa.
Nilikuwa nimekaa pale kuna kitu inapita tu. Yaani inanipiga tu pepo.
Hapana wewe, acha kushtuka. Hapa ni nyumbani. Hapa ndio nafanyanga kazi. Mimi nimefanya hapa. Sasa wewe ni nini unakimbia?
Sasa kuna kuanga na shida hapa, si ndio?
Acha kukimbia, wacha kukimbia, bosi wangu anakuanga mbaya. Acha kujifanya hiyo, wewe simama tu.
Shida yenu ni nini? Badala ya kufanya kazi, nyinyi mnakaa hapa kupiga piga makelele, kupiga piga makelele, si ndio? Alafu ndio kijana, umekuja hapo unateseka, unataka kazi. Mimi na moyo wangu nikakwambia acha nikupatie kazi. Nini unakimbia kimbia? Kila mtu aende kwa kazi yake. Mimi nimewaita hapa. Saizi ni saa ngapi?
5. Saa 11.
Saa 11, si ndio?
Yes.
Saizi ni saa ngapi?
Mkubwa, saa 11.
Kwa hivyo yuko hivi. Mtu kama kazi imemshinda kufanya aseme. Nani kazi imemshinda kufanya hapa? Nauliza kwa nyinyi wawili, nani kazi imemshinda?
Hakuna.
Mniambie. Eh? Imewashinda?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Kijana. Kama kazi imekushinda uniambie. Nitakunywa supu, unanijua vizuri? Eh? Au nijui ndio? Na ole wako umwambie mtu chenye umeona. Ole wako. Tokeni haraka.
Haki bwana wangu, naona saa hii pesa. Sijui pesa zetu zinaenda wapi kwa hii boma. Kama huyo mfanyakazi mgeni anaogopa ogopa, tutoe huyo sadaka.
Najua kuna idea mke wangu. Huyu kijana mwoga mwenye tumeleta kuwa getiman huyu tumtoe sadaka.
Anaweza kutoa siri yetu haki.
Si ndio?
Mi naona anaweza kutoa siri.
Na huyu kijana wetu wa kazi wa kufagia huyu na yeye.
Huyu ako perfect. Huyu aligundua.
Alishagundua? Na hizi sema.
Huyu hapana. Huyu hapana.
Sasa lazima niulize mizimu. Wakikubali tumtoe kafara. Lakini hata huyo mfanyakazi wetu huyo pia lazima pia tutamtoa.
Huyu house boy
Lazima. Si ndio? Wakiisha tutaleta wengine.
ni ukweli, saa hii niko tu na nguo moja. Toa pesa zikuje. Wanibaishe yako na manguo.
Sawa mke wangu.
Sawa sawa.
Haina shida. Mke wangu, mimi natoka.
Unaniwacha aje?
Si nimewacha pesa hapo ndani. Sasa waangalia walinzi vizuri na wao wafanyikazi vizuri, sawa?
Sawa babe.
Namaliza siku mbili narudi, sawa?
Sawa. Babe, bye.
Naenda kuangalia maneno ya pesa, sawa?
Bwana wangu ananiwacha peke kwa nyumba.
Wakuu. Wakuu. Nilikuwa nauliza nianze na mfanyikazi wangu au nianze na mlinzi wangu kwa kutoa kafara?
Halo, nimeshaona. Anza na mlinzi. Kwa sababu yeye ni mwoga. Anza na huyo.
Asante mkuu. Nimekuelewa.